Mtazamaji wa Livi Online TV, kwa mara nyingine tena tukaribisha katika Livi Sports ambapo unapata habari zote za kimichezo ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Lakini kwa siku ya leo utaungana naye Phineas aweze kutetea uchambuzi wa kimichezo ambapo atatupitisha katika viwanja hapa nyumbani Tanzania, lakini hata nje ya Tanzania. Kumbuka mimi ni Living Stanislaus, na nikukumbusha kama hujasubscribe fanya kugusa maandishi mekundu chini ya video hii ili uweze kusubscribe, lakini pia usisahau kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa ambazo tunakuwa tunakuletea kupitia Livi Online TV. Unaweza kutembelea pia kupitia mitandao yetu ya kijamii katika kurasa zetu mbalimbali. Kwa mfano katika upande wa Instagram tupo kama Livi Online TV, lakini pia Twitter @LiviOnlineTV. Pia nenda kule upande wa Facebook utatupata kama Livi Online TV. Angalia ukurasa wetu pale, like uweze kupata updates ambazo tunakupitia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Na moja kwa moja tuweze kumkaribisha Phineas aweze kuturudishia habari za kimichezo ambazo zipo hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya Tanzania.
Asante sana Bwana Livinus kwa kunikaribisha kwenye kipindi chetu cha Living Sports. Na leo hii utakuwa nami Phineas Di Mateo ambaye nitakusimulia habari zote za kimichezo zilizojiri hapa na nje ya mpaka Tanzania. Na leo tunaanzia hapa hapa nchini Tanzania ambapo wiki kutakuwa na nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation kwa maana FA, ambapo mchezo wa kwanza utakuwa kati ya Namungo FC kwenye wakiwa na Sahara All Stars ambao watakuwa kwenye dimba la Majaliwa Stadium, na mchezo ambao kwa kiasi fulani unavutia hisia za watu wengi kwa sababu hizi ni timu ambazo zimekuja kwa kipindi kifupi na zimefanya vizuri. Kwa in general haya mashindano ya FA ni mashindano ambayo kwa kiasi kikubwa yameonyesha uhalisia wao, kwa sababu lengo la mashindano haya ni kuvifanya vilabu vidogo hata ambavyo haviwezi vikaonekana vionekane kwa mashindano makubwa kama haya. Kwa sababu unazungumzia Sahara All Stars, hakuna mtu ambaye alikuwa anaifahamu, lakini leo hii ipo inaenda kucheza nusu finali na imefanya vizuri. Unazungumzia timu kama Gwambina wakati inashiriki ligi daraja la kwanza imekuja hadi hatua ya 16 bora, japokuwa ilitolewa na Yanga, lakini mchezo ambao kwa kiasi fulani utakuwa ni mzuri na wa kuvutia kwa sababu kwanza mchezo ambao wanatoa nafasi kubwa sana Namungo, kwa sababu Namungo imekuwa ni timu ambayo imepanda ligi kuu msimu, lakini imekuwa na inafanya vizuri sana ukilinganisha na timu ambazo zilikuwepo. Sasa ndio kukutana na Sahara All Stars ambao wao kama wao ni surprise kwa sababu hawakutegemea kama wangefika hatua hii. Kwa hiyo nadhani nafasi kubwa watu wanawapa Namungo kwa uwezo walionao walioonyesha msimu huu. Kwa hiyo nadhani Namungo ana nafasi kubwa kupata ushindi, lakini mchezo mwingine kati ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga ni mchezo ambao utacheza kwenye dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao unavuta hisia nyingi za watu kwa sababu hawa ni watani wa jadi, wanafahamiana tangu miaka hiyo. Ni timu ambazo ni kongwe hapa Afrika Mashariki, moja kati ya dabi kubwa barani Afrika. Kwa hiyo kila mtu anaisubiri kwa hamu, na ni mchezo ambao kwa kiasi fulani unaenda kuamua hatima ya Yanga kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, kwa sababu mpaka sasa hivi taarifa tunayo zinaenda timu mbili kwenye mashindano ya kimataifa, kwa maana moja inaenda kwenye klabu bingwa ambao ni Simba ambao tayari mabingwa wa VPL. Kwa hiyo wanamsubiri mwingine ambaye ataenda kwenye kombe la shirikisho ambaye Yanga wanaona kama ndio nafasi pekee ya wao kwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Yanga wana uhitaji mkubwa wa mechi ya Jumamosi kulinganisha na Simba. Simba sawa wanahitaji kwa kiasi kubwa, lakini sio kwamba ni kiasi vile kama ambavyo Yanga vile wanahitaji, kwa sababu Yanga wakikosa kupata ushindi kwenye mechi ya Jumamosi, kwa maana wanaweza wakawa wamepoteza tiketi ya moja kwa moja kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mchezo ambao kwa kiasi fulani utakuwa ni mgumu na unavutia hisia za watu. Kwanza kwa ni mchezo ambao kiasi fulani Yanga kwanza watakosa baadhi ya wachezaji wao ambao ni muhimu kwenye kikosi. Kwa taarifa ambazo zipo za mwanzoni kwamba Niyonzima huenda asiwepo kwenye mchezo wa leo, na namkumbuka mtu kama Mapinduzi naye pia alikuwa na maumivu, hatujajua taarifa zake daktari, lakini kwa taarifa zao zilikuwa tushapewa kwamba Shimba amerejea kwenye kikosi, inaweza kuwa furaha nzuri, lakini bado Yanga wamekuwa ni watu ambao wakichezesha midfield za Yanga zimekuwa zikipata umaarufu mkubwa, especially wanaokutana na midfield za Simba, mtu kama Shishimbi akiwa na Niyonzima pamoja na Faisal, wachezaji ambao wamekuwa wanatengeneza chemistry kubwa na wamekuwa wakipoteza viungo sana wa Simba. Na unazungumzia mtu kama Mkude. Mkude ni mchezaji ambaye ni Mkude, Chama pamoja na Kahata ni wachezaji ambao wameweza kutengeneza chemistry, lakini bado unapokutana na viungo Yanga wamekuwa wamepotea. Rejea mechi ambayo Simba walifunga goli 1-0, goli la Bernard Morrison, la goli la free kick nzuri. Kwa hiyo unaweza ukarejea jinsi gani viungo wa Simba ambavyo waliweza kupoteana katikati na wakuta mtu kama Mkude anapanic, anacheza rafu ambazo hazina ulazima, anaigharimu timu, lakini ni kwa sababu viungo wa Yanga wamekuwa wabunifu eneo la katikati ukikompea na viungo wa Simba, especially zinapokutana mechi za Simba na Yanga. Lakini upande mwingine ni kurejea kwa mtu kama Bernard Morrison. Umeshuhudia mechi dhidi ya Kagera Sugar, umeona ubora wake, anaipatia goli la ushindi timu ya Yanga. Nadhani kurejea kwa Bernard Morrison kuna kitu ambacho anaenda kuadi kwenye Mchezo wa hapo Jumamosi. Lakini mimi mwenyewe ni mchezo ambao kwa kiasi fulani unakuwa ni mgumu hadi mimi mwenyewe nashindwa nimpe nani anaweza kushinda, kwa sababu unaweza kukuta Simba ni dhaifu lakini akaonyesha ubora mbele ya Yanga, kila mtu akashangaa, au Yanga ni dhaifu mbele ya Simba lakini mechi ya Simba na Yanga akaonyesha ubora wa juu. Kwa mimi mwenyewe nashindwa kutabiri, lakini mtazamaji wetu unaweza ukaweka comment zako hapo chini kwa nani unampa chapuo kwenda kupata matokeo, au nani unaweza ukamuona anaweza akafanya vizuri mbele ya mpinzani wake, au unaweza kupangia first 11 yako, unahisi nani anaweza kaanza kwenye kikosi cha Simba na Yanga.